Tunaomba tupokee shukrani toka familia, na baada ya shukrani toka familia, shukrani kutoka Diocese ya Mwanga. Tukiwa tumetulia hivi, tutakapomaliza tukitoka pale nje, tutakuwa tumehitimisha tutakapopewa baraka. Kwa hiyo ni mkaribishe yule wa familia tafadhali, karibu, na baada yake yule anayetoa shukrani za diocese.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijatoa neno la shukurani, ningeomba binti yake Erica aseme neno kidogo kuhusu baba yake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuzingatia itifaki iliyosomwa hapo mwanzo, tulipenda kusema wasifu mfupi wa baba yetu. Mpendwa wetu hayati Askofu Chediel Elinaza Sendoro alikuwa ni mume, alikuwa ni baba, alikuwa ni kaka, alikuwa ni mjomba, alikuwa ni baba mdogo, alikuwa ni baba mkwe, lakini pia alikuwa ni babu. Alipenda kuitwa mtoto wa nne na sio mtoto wa mwisho wa Askofu mstaafu Elinaza Sendoro na Bibi Joyce Sendoro. Alitanguliwa na marehemu Raymond Sendoro, Jeremia Sendoro na Florence Kasimbazi. Alikuwa ni mume wa Bi Mary Stella Sendoro na baba kwetu Erica na Eric Sendoro. Alikuwa ni babu kwa Karen Joy na Ethan ambao ni watoto wangu na mume wangu Collins Rugaibula. Tunaamini baba yetu Chediel Sendoro kwa namna yake alivyoongozwa na Roho Mtakatifu amegusa maisha ya wengi. Alikuwa ni mtu mcheshi sana. Alikuwa mwenye upendo na alijitolea katika kila hali. Alikuwa ni mtu mwenye hekima sana ambaye ukimfuata kwa ajili ya ushauri alikuwa anakusikiliza kwa utulivu. Na alikuwa anakupa ushauri katika hali hiyo hiyo ya utulivu, na mnapokuwa kwenye mazungumzo hayo mazungumzo ya kuomba ushauri anakuacha katika hali ya amani sana katika jambo ambalo umeenda kumfuata kuomba ushauri. Alikuwa ni mtu mwepesi wa kukubali mawazo mapya na mwenye kufikiria mbali zaidi kwa mapana yake. Alikuwa ni mtu wa mikakati iliyonyooka na mwenye msimamo thabiti katika kazi na hata katika maisha binafsi. Alikuwa ni mtanashati na mwenye mpangilio katika mavazi yake na vitu vyake, iwe ni ofisini au hata nyumbani. Pia alikuwa mtu ambaye anapenda sana kutunza muda. Alituhimiza sana kuwa ndani ya muda kwenye kila jambo katika maisha, maana hiyo ni tabia ambayo itakutambulisha wewe ni mtu aina gani popote utakapokwenda. Baba alipenda sana kazi yake, alilipenda kanisa na alikuwa mtu wa kujiongeza katika kila hali. Aliipenda sana Diocese ya Mwanga na aliitambulisha vyema kokote alikokwenda. Alitamani sana kuifikisha diocese hii mbali zaidi, na hivyo alitoa sana muda mwingi kuifanya kazi ambayo Mungu alimkusudia kuifanya katika maono yake. Baba alijitahidi sana kila alipopata nafasi kulingana na ratiba zake za kazi, kukaa na familia yake, kuongea kwa mapana kuhusu maisha. Na katika maongezi haya alipenda kutuweka katika mazingira ambayo yalitufanya tuwe huru kufunguka, kuongea chochote. Na katika kuongea naye anaweza kukushauri vizuri, naye alipokea mawazo yetu na kuyafanyia kazi. Alikuwa na ndoto kubwa sana kwa familia yake ili tuyafikie malengo na maono ambayo alikuwa nayo yeye kama yeye. Alipenda kutuambia kwamba tunaweza kuwa bora zaidi kama tukiamini, kwa sababu yeye aliamini hakukuwa na changamoto yoyote ambayo tungeshindwa kuikabili kama tukifanya bidii na kama Mungu akiwa upande wetu.
Alituhimiza sana kwenda kanisani ili tupate kujifunza neno la Mungu, lakini pia kujua namna ya kulifafanua neno la Mungu kila tunapokuwa na ibada za jioni nyumbani. Maisha ya baba yetu pia yametufundisha umuhimu wa kuwekeza katika mahusiano na watu, iwe kitaaluma au kirafiki, kwamba mahusiano na watu sahihi kwenye maisha, wenye maono sawa au yanayofanania maono yako, yatakusaidia katika kila hali. Watu hawa watakuthamini na watakuunga mkono, uwepo au usiwepo duniani. Na urafiki wa namna hii hugeuka kuwa undugu wa karibu sana. Baba kwa namna yake ya kipekee alitujali sana na upendo wake kwetu haukutubagua. Tulipokosea aliturekebisha kama mzazi kwa hekima, na tulipofanya vyema alitupongeza kwa furaha iliyotoka moyoni. Mbali na yote, alipenda kuwa kama rafiki ili tuone wepesi kuongea naye jambo lolote linalotutatiza. Katika kila hali alitusisitiza umuhimu wa kutambua, katika kila hali alitusisitiza kutambua umuhimu na kukumbuka ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu kila siku. Kiukweli tunamshukuru sana Mungu kwa kutujalia zawadi ya baba yetu kwenye maisha yetu. Kwani kwetu alikuwa na milele atakuwa baba bora duniani kote. Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 12. Hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kabla sijasoma kwa kifupi shukurani zetu, naomba nilikuwa nimeandaa shairi kwa ajili yake, lakini nitasoma tu beti chache kwa ajili ya muda. Nitasoma, sitaimba. Ni kweli hatujalala, tuna huzuni moyoni, majonzi yametawala, faraja tunatamani, eti Chedi amelala, tunamweka kaburini. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Masihara tulidhani eti Chedi kafariki, kweli hatukuamini, tulitaka kuhakiki. Ni majeraha moyoni, na sasa tumesadiki. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Hakika tumetambua ni mapenzi ya Mwenyezi, yeye amemchagua kuingia kwenye enzi. Mungu yeye anajua, pia ndiye kiongozi. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Chedi umetangulia kuelekea mbinguni, nasi tutafuatia, jua tumo safarini, tutaiacha dunia, nasi twende furahani. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Ulikuwa na imani kwa Mungu mtakatifu, Mungu kakupa thamani kwenye wake utukufu, na sasa upo mbinguni unaimba na kusifu. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Tulinde sana imani tungalipo duniani, tusiogope tufani, ndiyo hali baharini. Yesu akiwa rubani, tutaingia mbinguni. Vita njema umepiga, mwendo umeumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia yetu tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa wote walioshiriki katika mazishi ya mpendwa wetu Chediel Elinaza Sendoro aliyekuwa askofu wa KKKT Dayosisi ya Mwanga. Kwa kweli tunashukuru kwa ushirikiano wenu, mapenzi yenu, sala zenu za faraja katika kipindi hiki kigumu. Askofu Chediel alikuwa ni mtu mwenye moyo wa upendo na kujitolea. Kiukweli ameacha alama kubwa katika maisha yetu. Tunaendelea kupata nguvu kutokana na ushirikiano wenu na tunathamini sana michango ya kiroho na kimwili tunayoipata. Shukurani za dhati tunaomba ziende kwa dayosisi zote za KKKT Tanzania, hasa zikiongozwa na dayosisi yenyewe ya Mwanga, Dayosisi ya Pare na Dayosisi ya Karagwe na Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa kushiriki kikamilifu tangu jambo hili lilipotokea. La pili, pia tunashukuru kwa viongozi wa serikali katika ngazi zote ambao tumeshirikiana nao katika kuhakikisha taratibu zote zinakwenda vizuri. Na tatu, tunashukuru jeshi la polisi ambalo lilifika kwa wakati katika eneo la tukio na kutoa msaada unaostahili. Na nne, tunawashukuru Wasamaria wema waliojitokeza wakati wa ajali katika harakati za kuokoa maisha ya mpendwa wetu. Na tunamkumbuka mama mmoja ambaye alifika katika eneo lile la tukio, alitoa nguo yake na kumfunika. Huyo mama simu yake tunayo, tunaendelea kufanya mawasiliano na yeye. Lakini pia tunawashukuru marafiki wa Bishop, Friends of Bishop, na wenyewe wamejitokeza kwa wakati na kwa hali na mali na katika hatua zote za maandalizi ya kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu. Na Wacharo pia wamefanya kazi kubwa sana katika mambo yote. Tunashukuru pia uongozi wa kituo cha afya pamoja na kule na KCMC kwa huduma alizopata. Unamwona Eric bado amevaa kofia fulani, ni kwa sababu bado ana mishono na majeraha kichwani, hajavaa kwa kupenda. Na tunashukuru kwamba anaendelea na matibabu katika hospitali ile ya KCMC, na tunashukuru KCMC kwa jinsi ambavyo wamejitoa kwa hali na mali katika kumsupport Eric, pamoja na taratibu zote za kuhifadhi mwili zilikwenda vizuri sana pale KCMC. Tunashukuru kwaya zote ambazo zimefika nyumbani kwa ajili ya kuimba na kutupa faraja, na kwa jana wamekuwepo hapa katika mkesha mzima. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki na kuwashika katika hatua zote. Na pia mwisho, sio kwa umuhimu, tunawashukuru waombolezaji wote. Sio rahisi kutaja listi yote ndefu, lakini waombolezaji wote waliotoka ndani na nje ya nchi kuja kwa ajili ya kushiriki katika mazishi haya na kutupa mkono wa pole. Tunawashukuru sana sana sana. Mkwea wangu Mary Stella, hatutakuacha, tuko pamoja na wewe. Sisi kama familia tuko pamoja na wewe wakati wote, tutashirikiana na wewe katika pia kuwaangalia watoto. Lakini pia Mungu atakuwa ndio kiongozi wetu mkuu katika safari hii mpya ya maisha kati yako pamoja na watoto. Tunawashukuru jamani kwa kuwa nasi na katika kuadhimisha maisha yake na kwa kuonyesha mshikamano kwa kipindi hiki cha huzuni na majonzi. Viongozi na washirika wa KKKT Dayosisi ya Mwanga, tuendelee kuwa na umoja kama Yesu mwenyewe alivyosisitiza, na Chediel Sendoro alikazia maneno haya kila siku. Tuendelee kuwakumbuka kwa sala na faraja Mary Stella Sendoro, mjane wa marehemu, pamoja na watoto Erica na Eric na wajukuu, ili Mungu awainue na kuwaimarisha katika maisha kwa ujumla. Mungu wa amani aendelee kuwabariki na kuwatunza, na aikumbuke mbegu ya upendo na faraja mlioipanda ndani yetu. Mungu awabariki.